Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda amehimiza amani kwa Watanzania wote hapa nchini kwamba hiyo ndio tunu ambayo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliliachia taifa la Tanzania. Mheshimiwa Pinda ameyazungumza hayo wakati akifungua kongamano kubwa la Jumuiya ya Maridhiano ya Amani Tanzania ambalo limefanyika jijini Dar es Salaam, huku likihudhuriwa na ujumbe kutoka maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam.
Ni kweli serikali ndio inasimamia masuala ya ulinzi, amani, utulivu na kadhalika. Lakini tulichokiona wakati ule ikawa ni kwamba sawa, lakini hatuwezi kuifanya kazi hii kwamba ni ya serikali peke yake. Na amani, Baba wa Taifa ndio maana alikuwa anasisitiza sana, ni jukumu la kila mwananchi aliye raia wa nchi hii kuhakikisha anatunza amani na utulivu wa taifa letu. Ndio maana nikiona watu kama Mzee Butiku yuko hapa, mimi nafarijika sana sana tu. Na katika watu waliobahatika, waliopata neema kidogo za kuishi na Baba wa Taifa, yeye ni mmoja wapo, tena sio kidogo sana. Na nilipoingia hapa, kwanza sikuamini kwamba ukumbi umejaa hivi, na ni mkoa huu mmoja tu wa Dar es Salaam. Nikasema hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kweli. Safari ilivyoanza na hapa tulipofika si haba. Lakini nataka niwashukuruni sana viongozi wote wa madhehebu ya dini, viongozi wa mila na desturi, lakini tuko na viongozi wengine ambao tuwapambe pambe tuko humo, kwa kuja na wazo hili kubwa zuri sana. Ni daraja kubwa kati ya jamii na serikali yetu. Naendelea kumwomba Mungu aendelee kuwajenga vizuri zaidi viongozi wetu hawa na hasa mwenyekiti wetu. Na kama alivyotangulia kusema, kazi hizi wanazifanya kimsingi kwa kujitolea tu. Wameamua kujitoa kwa ajili ya jamii. Sasa hili linataka moyo, nataka uvumilivu mkubwa. Lakini pamoja na yote hayo hawajapata kushindwa hata siku moja, kwamba wameshindwa kuleta semina, wameshindwa kufanya nini. Huku tunatambua, lakini kwa nguvu tulionayo unashtukia jambo limekamilika. Kwa hiyo nawapongezeni sana sana wote na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kwa kweli nachoweza kuambieni ni kuendelea tu kuwasihi tuendeleze jambo hili. Na Dar es Salaam kama mnavyojua ndio yenye idadi kubwa kuliko mikoa mingine yote. Dar es Salaam ikitulia, mikoa mingine imetulia. Dar es Salaam ikisimama imara katika kuhimiza masuala ya amani, umoja, upendo, utulivu, basi maambukizi yake kwenda mikoa mingine yatakuwa ni kazi rahisi sana. Mungu atazidi kutubariki, lakini zaidi nyinyi viongozi ambao ndio mnaofanya kazi hii usiku na mchana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa JMAT Taifa Dr. Alhadi Musa Salum awali akizungumza wakati wa semina hiyo amekuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni semina maalumu ambayo imeandaliwa na JMAT Taifa kwa viongozi wetu wa JMAT katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya mkoa, wilaya zetu tano na kata zote za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo waliopo hapa ni viongozi tu na sio members, sio wanachama. Wanachama hawapo hapa, hawa ni viongozi tu ambao wamealikwa ili kupata semina hiyo elekezi, ili tuone kwamba chombo chetu kinakuwa imara kwa ajili ya kuendelea kuisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na ningependa niseme kifupi sana ili tumpe nafasi Mheshimiwa mgeni rasmi aweze kutufungulia semina yetu.
Tutaendelea kuiunga mkono serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, daktari ambaye kwa hakika tumeridhishwa sana na utendaji wa kazi zake wakati akimaliza hii miaka mitatu. JMAT hatuna mashaka kabisa na utendaji wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona mambo mengi, tumeona ufanisi wa kazi zake, tumeona weledi wake, tumeona uvumilivu wake wa kisiasa, tumeona zile 4R zake, zile 4R zake, R4, tumeona zina dhamira njema kwa taifa hili. Kwa tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tutaendelea kupinga machafu yote katika nchi yetu, hasa jambo la ushoga, jambo ambalo halikubaliki na Watanzania. Hata serikali yetu tumeona imesimama imara. Juzi tumeshuhudia barua iliyovuja ya Ramada Hotel, iko kwenye mitandao. Lile jambo serikali tungeiomba sana kwamba ionyeshe kukerwa na yale ambayo yanayofanyika katika hoteli hiyo, na wale wahusika wachukuliwe hatua kwamba hatuwezi kuridhia matendo ya kishoga na kupromoti ushoga ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na hasa ukijua hasa kuna jengo maalum ambalo linafanya kazi hiyo, serikali yetu haiwezi kukubali, na tunaiomba serikali iendelee kusimama imara kwamba ni jambo ambalo lisilokubalika. Dini zetu hazikubaliani na hilo, culture, thakafa, utamaduni wetu haukubaliani kabisa na mambo ya ushoga, ubaradhuli na mambo yote machafu ambayo yasiyopendeza na yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.